CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mahakama ya Zanzibar Tunguu leo hii imehairisha kesi ya mtuhumiwa Hadija Shabani Ali kutokana na hali yake ya kiafya siyo nzuri. Awali Hadija alishindwa kufika mahakamani hapo kutokana na tatizo hilo la kiafya, lakini hakutoa taarifa zozote, ambapo ikampelekea Jaji Aziza kumweka kizuizini mdhamini wake na kutakiwa kufika mahakamani kabla ya saa 6 za mchana. Majira ya saa 4 asubuhi Hadija aliingia mahakamani hapo akiwa na wadhamini wake. Baada ya kufika mtuhumiwa huyo, Jaji Aziza alihairisha kesi hiyo hadi tarehe 11 mwezi wa sita mwaka huu kwa sababu ya kuridhishwa kuwa Hadija anaumwa. Licha ya kuhairisha kesi hiyo, mtuhumiwa na mdhamini wake wamepewa onyo la kuhakikisha kuwa kila ikifika tarehe aliyopangiwa kufika mahakamani bila kuleta visingizio vyovyote. Itakumbukwa kuwa Hadija alishtakiwa mahakamani hapo kwa kosa la kutaka kujaribu kuua, kosa ambalo alidaiwa kutenda Februari 9 mwaka huu majira ya saa 7 za mchana huko Chukwani, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Ilidaiwa kuwa kwa nia ya uovu ya kumsababishia majeraha Maimuna Saidi Suleiman alimkata kwa kisu katika paji lake la uso, shingoni, mikono yote miwili, vidole na sehemu yake ya nyuma ya bega. Ni kitendo ambacho ni kosa kisheria. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.